Mheshimiwa Waziri, ziko changamoto kadha wa kadha, lakini kubwa ambayo tumekutana nayo katika utekelezaji wa mradi huu, ipo changamoto kubwa ya upepo mkali katika eneo hili, lakini pia ambayo tumeweka utaratibu wa kulidhibiti kwa kupanda miti. Tunasubiri kipindi cha mvua ili miti iweze kuanza kupandwa, na uhaba mkubwa wa maji katika eneo hili. Mradi wa maji ulioko katika wilaya katika kata ya Dongobesh wenyewe hautoshelezi mahitaji ya wakazi waliopo Dongobesh, lakini bado tunahitaji maji mengi kuja huku kwa ajili ya kuendeleza ujenzi. Kwa hiyo kuna wakati ujenzi unasimama kwa sababu maji huku yanakuwa hayafiki. Lakini hata hivyo kupitia idara ya maji tulijaribu kuandika, kwa sababu tunacho kisima hapa chini ambacho kinatoa karibu lita 25,000 kwa saa, ambacho tunajua kile kisima tukiweka maji kwa kusupply huku, kwa maana ya kuleta hapa kwenye jengo la utawala pamoja na hospitali, tutakuwa na uwezo na wananchi wa karibu, kina uwezo wa kutusaidia sana. Tuliandika ile andiko na kulipeleka Wizara ya Maji ambalo linagharimu kama milioni 700, na kwa sababu Dongobesh ni strategic kwetu kama halmashauri ya wilaya, nadhani ule mradi ukipitishwa na Mheshimiwa Waziri ukisukuma, tunaweza ikatusaidia sana, kwa sababu moja ya kuendesha hili jengo, lakini pia na kuendesha hospitali yetu ya wilaya ambayo iko hapo juu, ni kama kilomita 1 tu kutoka hapa. Mheshimiwa Waziri, mwisho ni kushukuru sana wewe kwa jitihada kubwa ambazo unazifanya katika kusimamia wizara, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha hizi, na wananchi wa Mbulu sasa wanaona Mbulu inabadilika. Hili ni jengo moja ambalo litakuwa ni bora kwa mkoa wa Manyara, lakini pia kwa halmashauri ya Mbulu, kwa wilaya nzima ya Mbulu ndio gorofa pekee ambalo litakuwa hapa katika wilaya hii. Kwa Mheshimiwa Waziri nikushukuru sana, asante sana, naomba kuwasilisha.
Katika kumsaidia Dr. John Pombe Magufuli. Na hii ni salamu kwa watu wa TBA, ni salamu kwa watu wa Suma JKT. Mheshimiwa Rais ametoa 3 bilioni za ujenzi wa hospitali ya Uhuru. Nilienda kuwakabidhi juzi, nimepita nimekuta kazi bado nini na gharama imeenda juu sana. Nimewaambiwa wakae chini wajitathmini, aidha wanataka kujenga au hawataki kujenga, na wakishindwa nitakuja kuwachukua DIT na Mzinga, ndio nitaenda kujenga ile hospitali ya Uhuru. Kwa hiyo binafsi mimi hapa nimeridhika na hii kazi. Endeleeni kusimamia hii kazi kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba hata huu mji utabadilika, mji wa Dongobesh. Sasa niwaombe kwamba hii kazi hakikisheni Mzinga Corporation jengeni kwa juhudi na maarifa. Hii kazi hakikisheni inakamilika. Sawa? Na wenzetu DIT hakikisheni mnaisimamia hii kazi kwa ubora. Tunataka jengo hili likikamilika, kama taarifa ya ndugu yangu mkurugenzi wetu Bwana Kamoga alivyosema, litakuwa gorofa la kwanza katika Mbulu.